Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la pili la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Kleti, Papa na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi aya ya 37. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 3 aya 7 hadi aya ya 15. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 3 aya 7 hadi aya ya 15. Yesu alimwambia Nikodemo, usistajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari yetu ya Injili tutoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumsadiki Mwana wa Adamu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Injili yetu ya leo ni mazungumzo baina ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na Nikodemo. Nikodemo alikuwa mfuasi wake ambaye alikuwa anapenda kumsikiza sana Yesu katika mafundisho yake. Lakini Nikodemo alifanya yote hayo sio akiwa wazi. Alifanya mambo hayo kwa siri, kwa sababu yeye aliogopa Wayahudi. Kwa maana hata yeye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wale wakubwa katika dini ya Wayahudi. Hivyo alimpenda Yesu, aliyapenda mafundisho ya Yesu, lakini aliogopa wenzake Wayahudi. Kumbe sisi ndugu zangu tunaalikwa kumpenda Yesu na kumsadiki Yesu katika maisha yetu, bila kujali macho ya watu, bila kujali maneno ya watu, bila kujali tunasengenywaje, bila kujali tunasemaje, watu wanatusemaje juu ya Yesu. Lakini mpenzi msikilizaji, Kristo sasa anatolea mfano wa yule nyoka wa shaba kule jangwani. Anatolea mfano kwa wana wa Israeli, hasa walipomkosea Mungu. Aliwatumia nyoka wa sumu waliowaua wengi na kuwang'ata. Lakini baadaye anatuambia kwamba alimwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, na watu walipomtazama yule nyoka wa shaba walipaswa kupona, na wengi walipona. Kumbe kiliwaponyesha ile sanamu ya nyoka wa shaba ambayo ni kama sanamu, iliwaponyesha wana wa Israeli. Sisi tujiulize, Yesu msalabani alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe. Je, tunapomtazama tunapata wokovu wowote? Tunapomtazama Yesu wa msalaba, je, tunapata uponyaji? Tunapomtazama Yesu wa msalaba, Tunapata amani katika maisha yetu? Kama jibu ni ndio, Mungu aendelee kutusaidia tuweze kuyapata hayo yote. Lakini kama jibu ni hapana, inamaanisha kwamba bado hatumsadiki Yesu, bado hatumwamini Yesu, bado tunamuona Yesu ni kama mwana mazingaombwe. Pengine kuna wengine ambao tumeendekeza ujeuri wetu, tumeendekeza tabia ya kuwa na kiburi, ya kutokutaka kumsadiki Yesu. Leo Yesu anapoongea na Nikodemo, anapotolea mfano wa nyoka wa shaba, kwamba yeye mwenyewe alinyanyuliwa kwa mfano wa nyoka ya shaba, kwamba kila anayemuona, kila amwangaliapo mtu, kila anayeamini awe na uzima wa milele. Je, sisi tunapomtazama mwana wa Adamu tunamsadiki au hatumsadiki? Mungu atusaidie tuweze kumsadiki mwana wa Adamu ili aweze kutenda kazi ndani yetu na aweze kukaa ndani yetu na sisi tuweze kukaa ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.